Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Nzuri.
Niko poa.
Safari ya Mbeya ilikuwaje?
Tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Unaona ubaya ubwela.
Sijakuelewa.
Yaani chini una nyekundu, juu una njano.
Tunawavaa tu, wanavalika. Sasa wanatukimbia kimbia uwanjani hawataki kuja. Inabidi sisi tuwavae ili mpaka kufika tarehe 25 itakuwa wameishaelewa.
Eliza, tuongelee swala ambalo linazungumzwa sana lalohusu michezo hivi sasa, kuhusu urais wa TFF. Fomu zimeshaanza kuchukuliwa, lakini warudisha fomu wanarudisha wakiwa na maneno mengi sana, wamegibukwa. Tuangalie kwenye upande huo wa endorsement ndo ambao unazungumziwa sana, yani udhamini, uwe na atilisti wadhamini watano au kuendelea. Lakini mpaka hivi sasa kuna wagombea wanasikika kusema kwamba kuna mgombea mmoja ameshapata wadhamini 46 na wadhamini wapo 47, mmoja tu ndo amebakia. Hivyo malalamiko yao mengi yako hapo, amepataje kabla hata ya tarehe ya kuchukua fomu haijatangazwa? Kwako kwanza, tuanzie kama mwanamichezo, endorsement wasaidie na mashabiki wenzio ni nini?
Mimi nadhani endorsement ni watu ambao wanaruhusiwa, yani wenye vigezo vya kuwa wadhamini. Mfano shirikisho la mpira mkoa fulani, labda wenye viti wa timu fulani, na shirikisho, yani na uongozi wa michezo kwenye sekta, kwenye michezo fulani, sababu TFF inasimamia michezo yote mpira. Kwa hiyo linapokuja swala la endorsement, Karia ni wizi anaoufanya. Haiwezekani endorsement zote yeye achukue yeye wakati bado fomu hajachukua. Fomu amechukua jana kama sikosei na ameirudisha jana. Sasa kama amechukua jana fomu na ameirudisha jana, ambayo ilikuwa siku ya tarehe 20, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho kuchukua fomu na siku ya mwisho kurudisha, alafu unatuambia endorsement zimeisha, maana yake endorsement zimeisha kabla ya yeye kuchukua fomu. Na wakati wale ambao walichukua fomu mapema hawajapata endorsement. Maana yake ni mipango ambayo aliiandaa ili watu wengine waendelee kuonekana hawana sifa. Ndio maana tuliona baadhi ya mikoa imefanya uchaguzi kwenye mashirikisho ya mikoa, tukaona anawapongeza sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa ameshavipandikiza vije kumpa yeye sifa, kitu ambacho hakitakiwi kuwa hivyo. Sasa mimi naomba nimuulize swali au niulize swali. Ni nani alianzisha utaratibu wa endorsement? Hilo moja. Mbili, nani aliondoa utaratibu kwa mtu au asasi moja? Swali la tatu, endorsement sehemu ya mchakato wa uchaguzi, endorsement zote zilitoka katika siku 5? Swali la nne, je, rasilimali za TFF au asasi wanachama wa TFF zilitumika kukusanya endorsement? Yani zilitumika kukusanya endorsement? Maana yake Karia anataka kutumia mabavu, anataka kutumia ubabe ili kusudi yeye aendelee kubaki madarakani. Kitu tunachohitaji kukiona sisi ni uchaguzi ambao unakuwa free, unakuwa huru kwa kila mtu, na kila mtu mwenye kigezo cha kusimamia mpira basi anatakiwa asimamie mpira. Sisi tulishasema Karia hatuna imani naye tayari, kwa sababu haiwezekani vigezo awe navyo yeye peke yake. Kuna kina Mshindo Msolla ambao wamekaa takriban miaka 10 kwenye eneo la michezo. Kuna kina Ally Mayai Tembele ambao wamekaa kwenye sekta ya michezo takriban miaka 7 mpaka 10. Na wengine wengi ambao pengine siwakumbuki au nimewasahau kwa majina. Kwa hiyo mimi nadhani Karia ameshashindwa kusimamia mpira. Haiwezekani atupelekeshe. Sisi tunahitaji atupishe, tuangalie mtu atakayeweza kusimamia mpira, achukue form ili tuweze kuona mpira wetu unaelekea wapi. Lakini huu ni anaoendelea kufanya Wallace Karia ni kama kuna kitu amekiona kiko kwenye sekta ya mpira ambacho yeye anataka au ananufaika nacho yeye kama yeye na sio watu wengine. So sisi hatuhitaji manufaa ya mtu mmoja, tunahitaji manufaa kwa watu wote wanaohusika na mpira. Sasa hivi mpira umeshachukua nafasi kubwa, ni ajira kwa vijana. Sasa hivi hata serikali yenyewe inaangalia sana upande wa mpira. Ndio maana utasikia rais ameweka goli la mama, utasikia anawaita viongozi mbalimbali kwenye sekta ya michezo kuweza kuwashauri nini wafanye. Ndio maana sasa hivi timu za wanawake, timu za wanaume Tunatakiwa tujue ni jinsi gani tutafanya tuweze kusurvive kwenye huu mpira wetu wa Afrika. Lakini Karia kitu ambacho anataka kukifanya ni kana kwamba yeye anajiangalia yeye kama yeye. Kwa vitu ambavyo amevifanya vinatosha, anatakiwa atupishe. Watu wengi wana, na hata yeye mwenyewe anasema kwamba ameleta maendeleo mengi kwenye sekta ya mpira, hasa kwenye uongozi wake. Lakini mimi naweza nikakataa kwa sababu kuna madudu ambayo yeye anasema ameleta maendeleo, alafu kuna madudu yako ndani yake. Kumbe ameleta maendeleo kwa kutumia madudu ambayo watu wengi hawayajui. Ndio maana ningetamani kuona ili sakata la dabi halijaisha ili tuendelee kuona Young Africans anavyowafumua TFF. Inaonekana wana madudu mengi ambayo hawataki kuyaweka hadharani. Alafu wao wanatoka mbele wanakuja wanajinasibu kwamba wameleta maendeleo kwenye sekta ya mpira. Wewe mwandishi wa habari ukienda pale TFF hauruhusiwi kuingia ndani kwenye kikao. Unasubiri nje kuja kupewa taarifa. Kile utakachoambiwa ndicho utakachokifikisha. Wewe una uhakika gani anachokuwa anakwambia ndicho kinakuwa kimeongelewa ndani? Ndio maana sisi tunachokihitaji kwanza sasa hivi ni mabadiliko kwenye sekta ya mpira. Tunataka mabadiliko kwa rais wa TFF atupishe, tuweke mtu mwingine, naye huyo mtu mwingine akipatikana akituzingua naye anatupisha, kwa sababu ile sekta au lile eneo halijaumbwa kwa ajili ya mtu mmoja. Michezo haipo kwa ajili ya mtu mmoja. Unapochezea sekta ya michezo umechezea maelfu ya watu. Michezo hasa mpira wa miguu umebeba maisha ya watu. Ndio maana leo hii ukiailisha from nowhere tu mechi ya dabi, watu wengi wana doubt, watu wengi watahangaika, watu wengi watazungumza. Kwa hiyo unatakiwa utambue pale unapoongoza, unaongoza maelfu ya watu, unaongoza maisha ya watu. Ukiteleza hata kidogo, kuna maisha ya watu unayoenda kuyapoteza. So Wallace Karia hafanyi vitu ambavyo ni fair. Anafanya vitu kwa ubinafsi sana. Ni mtu ambaye hana sifa hata moja ya kuwa kiongozi katika sekta yoyote ile. Kwa sababu kujieleza kwanza hajui. Ingekuwa kwamba ni mtu anaenda kugombea lesei ubunge, anatakiwa pande jukwaani ajieleze. Yule kama angepewa basi angepewa kwa kuiba kula. Anataka awe yeye ndo yeye, alafu yeye ndo awe juu ya sheria. Mimi sidhani kama kuna mtu mwenye akili zake timamu ambaye anaweza akakaa chini akasoma kanuni aliyoiweka, katiba aliyoibadilisha Karia, alafu akaipitisha akampigia makofi. Huyo atakuwa ni mtu ambaye hajielewi. Kwa sababu Karia katiba aliyoipitisha au katiba alivyoibadilisha ameweka kana kwamba inambeba yeye kama yeye na sio watu wengine. Maana yake ni kwamba yeye anataka awe kwenye mpira milele. Sisi tumesema hatuna imani naye, yeye anatakiwa kutupisha.
Kuwapisha. Lakini Eliza, bado tukiangalia hapo kwenye swala la wagombea wengine, wameshapoteza hizo sifa sasa za kuwa wagombea. Huu mchakato unaweza ukafanyiwa kazi kwa hiki kipindi kifupi kilichobaki mpaka mwezi wa 8, muda wenyewe sahihi wa uchaguzi.
Ya, mchakato unaweza ukafanyika. Unajua watu wengine wanasema kwamba watu tunaongea kirahisi sana. Sio kwamba tunaongea kirahisi sana. Tunaongea kirahisi kwa sababu tunajua inawezekana. Wao sasa ambao ni watendaji wanaona sio rahisi kwa sababu wao ndio wahusika na wao ndio walengwa. Na ukizingatia nini ambacho wanakuwa wanakilenga kwenye hiyo sekta, nini ambacho wao wanakitafuta kwenye hiyo sekta, ndio maana wanaona kwamba ni mchakato mgumu. Lakini chini ya jua hamna kinachoshindikana. Kuanzia huu mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8 kuna mwezi mmoja na nusu ambao una uwezo, kama kweli unataka mabadiliko ya mpira, kama kweli unataka haki itendeke, ni muda mrefu sana, yani ni muda ambao unatosha kufanya mabadiliko kwenye madudu ambayo Karia ameyafanya. Wewe haiwezekani hujachukua fomu alafu unasema endorsement zimeisha, ili hali watu wote wanalalamika hawajapata endorsement. Watu takribani 7 mpaka 8 ambao wamechukua fomu hawajapata endorsement. Wewe umechukua fomu siku ya tarehe 20 alafu endorsement zimeisha. Zimeisha lini? Unatuambia kwamba eti endorsement zote zimeenda kwa mtu mmoja. Ni mwehu peke yake ambaye anaweza akakubaliana na hivi vitu. Na ni mwehu peke yake ambaye anakubali na kumpongeza Karia na kumruhusu arudi madarakani. Huyo mtu atakuwa hayuko sawa. Kwa jinsi watu wengi wanavyolia, alafu niambie Karia anastahili kuendelea kuongoza mpira.
Lawama zinaenda kwa Wallace Karia. Turudi tena kwa wagombea, kwani walikuwa hawajajiandaa na uchaguzi huu kujua kwamba wanahitaji wadhamini angalau watano?
Sasa si wanajua kwamba wapo. Wao wametangaziwa nafasi, si ndio? Nafasi za urais, si ndio?
Wametangaza nafasi za urais, maana yake ukachukue fomu, si ndio? Unaenda kuchukua fomu, unajua endorsement zipo, si ndio? Ambao ni mashirikisho ya mpira, viongozi wa mashirikisho ya mpira ya mikoa, si ndio? Ambao mikoa ya Tanzania ni takriban 26 mpaka 30, si ndio? Tuishie kwenye 26. Ukitaka kuangalia mikoa 26 viongozi wake utakuta ni 40 na mpaka 46 mpaka 47, si ndio? Maana yake ni kwamba sasa kwa hawa waliochukua fomu walijua watu wapo, kwa sababu si walijua kila mtu si anaenda kuchukua. Wewe wote hatujachukua fomu, unaniambia kwamba endorsement zimeisha. Zimeisha, zimeenda wapi wakati watu hawajachukua fomu? Tumechukua sisi watu, let's say watu 10 tumechukua fomu, bado hatujapata endorsement, si ndio? Afu unaniambia zimeisha, zimeenda wapi wakati watu tuliochukua fomu ni watu 10 mpaka 11? Endorsement zimeenda wapi? Na unawezaje kutangaza nafasi za urais watu wachukue fomu ili hali unajua endorsement zimeisha? Maana yake ni wizi unafanyika, kwa sababu zile fomu hazichukuliwi bure. 500,000 ambayo Ally Mayai Tembele ameenda ameweka pale, Mshindo Msolla ameweka pale, na baadhi ya wengineo ambao wamechukua fomu 500,000. Alafu unakuja unatuambia endorsement zimeisha. Vipi tukidai pesa zilizowekwa pale kwenye fomu zitatolewa? Hamna endorsement, tunahitaji fedha zetu zirudi, kwa sababu wanaohusika na uchaguzi na mwenyekiti aliyetangaza anajua kabisa kwamba kulikuwa hakuna endorsement, lakini akatangaza nafasi watu wachukue fomu. Ni wizi uliofanyika. Tofauti na hapo, sisi bado mpira wetu bado sana. Wanatakiwa wafanye kitu ambacho kimenyoka straight, sio vitu vya wizi. Waache wizi. Yaani wizi ndio karia ambao unamfanya aendelee kung'ang'ania pale. Wizi hatutaki, hatupishe.
Shukrani sana Eliza.
Karibu.